Lasalabalabazikarimaganda. Tuma maĩ na thakame ciume mbaru-inĩ ciaku inine wĩhia. Tuendelee praise and worship. Nĩngwĩhitha
Harĩwe
tũma maĩ na thakame ciume mbaru-inĩ
ciaku
inine wĩhia.
Nigena hinya wakwa matige hinga watho
Mashalalalalalabazika.
kĩo gĩakwa kĩnene
Oh, kĩeha wona
kĩeha maithori itige ninawiya nowe wiki wahota
eni. Oh, shalalalalalalalabazika.
ikindi kwĩhoka mũtharaba ndĩnjaga ũmanguo
Oh,
ndĩmũhũthũteithagia
ano.
gĩthima gĩaku there makwa mothe matige hingia watho kĩo gĩakwa kĩnene.
Inua mikono yako nimwambie Bwana, nena nami moyo wangu. Mashalabalabazika. Nena na moyo wangu, ambia Bwana, nena na moyo wangu. Nena tu na moyo wangu siku ya leo Bwana. Shalalalalabazika ribaganda lababuzika. Mashalalalalababuzika. Makatalalalalalababuzika. Ambia Bwana, nena na moyo wangu siku ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Thank you Jesus. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu ya siku ya leo. Najua ya kwamba uko na mpango mwema na uko na mawazo mazuri juu yangu. Naomba ya kwamba ukanena juu ya kila mmoja. Ninaomba Bwana ukampange kila mtu aliye hapa kulingana na mapenzi yako. Nena nasi Bwana kwa njia tutakayoelewa. Tuondolee chochote ambacho kinazuilia tusipate makusudio yako. Nalo jina lako litatukuzwa. Na ni katika jina la Yesu tunaomba na hata kuamini. Somebody say a bigger amen. I will talk about two things today. I will talk about the dedication and also I will talk about just briefly about the Lord's table. Na ninaamini Mungu atatubariki. Bwana asifiwe sana. Dedication huwa hatufanyi kila wakati. Dedication is occasionally. Bwana asifiwe sana. Na dedication is very important both to you and also to the properties and also the children, and especially to the children. Bwana atukuzwe sana. But mostly we don't take seriously about the properties and the children. Amen. Bwana atukuzwe sana. Mwathani agocwo. Na dedication meaning yake ni kuwa ya kwamba committing that thing for a certain purpose. That is, hiyo ndio ile inakuwa kwa dictionary. It is committing that thing For a certain purpose. Bwana atukuze sana. Mwathani agocwo. Una dedicate hiyo kitu kwa sababu ya purpose fulani. Amen. Mwathani agocwo. Na ndiposa unakuta watu wengi hawajakuwa dedicated to God. Amen. Watu wote ambao Mungu walitumia, ukiangalia maisha yao kutoka utotoni mwao mpaka siku yao ya mwisho, ukiangalia vizuri, there was a part of dedication iliyokuwa kwa hapa mahali pale. Amen. Bwana asifiwe sana. So watu wengi, ukiona watu wengi wamemiss maisha yao ikiharibika wakienda juu, ujue kuna kitu kimoja yapo ya yale huwa wanakosa ni dedication. Bwana asifiwe sana. All they do the wrong thing, wanafanya kitu ambacho, Bwana asifiwe sana, hakiko katika Biblia. Hakiko katika Biblia. Amen. Sababu kuna watu wanadedicate watoto kwa kuwapelekea katika moto. Those are idols. Lakini wanafanya dedication, wanapitishia watoto katika moto. Amen. Makosa mengine ambao tunafanya, huwa tunabatiza watoto. Wengi wenyu mlibatizwa. Wengi wenyu hapa mkiwa watoto. Hiyo ni spiritual, inaitwa spiritual mistake. Na spiritual mistake is very hard to correct it. Ha? Bwana asifiwe sana. Sababu mtoto hakuwa akuwe baptized. Mtu hubatizwa wakati amejua ukweli na mabaya, wakati mtu anajua dhambi. Amen. Sababu unakufia dhambi. Sasa mtoto mdogo sasa atakufia nini? Hajui dhambi. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Na ni vizuri ujisomee Biblia. Nyinyi saizi generation we have, tuko na Biblia na tuko na Google. Hallelujah. Wewe ugugu uulize kwa Biblia ama kwa hiyo Google, nani alikuwa baptized akiwa mtoto? Uangalie uone kama utaona. Hata Yesu mwenyewe hakubatizwa akiwa mtoto. Tunasema si tunafuata steps of Jesus? Si tunafuata vile Mungu Yesu alifanya? Bwana asifiwe. Hallelujah. Si tunafuata vile Yesu alifanya? Sasa makosa ambao tunafanya huwa tunafanya vile ambavyo haikustahili. Amen. Bwana atukuze sana. So wengine wetu tulianza kusukumana na mapepo. Wakati wote umebatizwa ni kumaanisha ya kwamba umeokoka. Hallelujah. Mwathani agocwo. Na mapepo ambao hupiga watu wakati wamebatizwa, hiyo ndiyo mapepo, kwa sababu sasa inajua, oh, sasa unajua mabaya. Amen. Na hukumu inaanzaga hapo sasa. Vita yako inaanzaga hapo sasa. So vita za wengine wenyu mkosa kufaulu kwa sababu vita zenu mlianza siku hiyo mbatizwa. Uliza jirani yako alibatizwa lini? Mimi sina shida na dini yote. Hapana, sina shida mimi. Ninaangalia neno vile linavyosema. Sababu ni vizuri kufuata lile neno. Hey, hallelujah. Salimia jirani yako mwambie hakuna dini tunaingilia sisi. Salimia mtu mwambie hatuingilii dini yenu. Najua kila mtu anakuwa na dini ya kwao. Mostly wale wametoka na huku Gishagi, mnasemaga dini zenu. Lakini kuna makosa iliyofanywa, a spiritual mistake that was done. Kuna hatua moja ilirukwa. Na hiyo hatua iliyorukwa, Bwana atukuze sana, hiyo ndio spiritual mistake iliyofanywa kwa maisha yako. Kwa sababu you are not dedicated to God. Amen. But you are baptized to God. Na hizo ni vitu viwili. Hizo ndizo vitu mbili tofauti. Amen. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Because there is the difference between dedication and baptism. Amen. I dedicate these flowers. Hii maua inaweza wekwa kwako nyumbani. Lakini hii maua tayari nimeiombea. It is dedicated kuingia katika nyumba ya Mungu. Hii si maua ya kawaida. Bwana atukuzwe sana. Mwathani agocwo.
Na ikidedicatiwa saizi uichukue upeleke kwako, you have done wrong because it is in the wrong place. Amen. Sasa sisi tunataka kuwa katika nyumba ya Mungu and we were not dedicated to God. Sasa wewe unataka watoto wako wakue kwa Mungu and you have never dedicated them to God. Hey, Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Na hata vitu ambazo tuko nazo, if things ambazo tuko nazo, even this church, this one can be another house that anyone can come in as long as kama haijadedicatiwa kwa Mungu is another house. Hii nguo ni nimevaa saa hii si ya kila mahali. Huwezi kuniona nimetembea street hivi nayo unless I'm doing something about the kingdom. Hey, Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Sasa kama sasa chadi sasa kesho unikute nikitembea nao kwa street hivi, unanikuta nimeingia hoteli. Sasa utaona huyu hapana, pastor nirathukanire. Pastor ameharibika. Ni kweli ama sio kweli? We, Bwana asifiwe. Ni kweli ama sio kweli? Huwezi kukuta deacon ya kwamba amevaa hii kabuti kwa street ya Nairobi. Ati ndathie wira. Hii si ya kwenda kazi iko nje, ama kwenda kwa mjengo, ama kwenda kwa bank. Ati nafanya kazi na, ni ya blue nimevaa trousers zifanane. Hapana. Hii si ya, hapana. Ni kabuti ya kufanya kazi katika nyumba ya Mungu. Is dedicated to that work. Bwana atukuze sana. Mwathani agocwo. Sasa wale ambao wamenunua vitu, wamenunua mashamba, wamenunua magari, uliza jirani yako kama imekuwa dedicated kwako. Kama unajua kitu chochote, if it's not dedicated to you, you cannot have authority over it. You don't know. You don't know. Look at your neighbor, mwambie neighbor, you don't know this. If something is not dedicated to you, you cannot have power over it. Hey, mnanisikia vizuri? Bwana asifiwe. We, Mwathani agocwo. Kila mtu ananielewa vizuri? If something is not dedicated to you, hey, Bwana asifiwe, hiyo kitu haiwezi kukutawala. Naambiaga watu hapa, mtu ameleta hapa, mtu ameleta sijui nani alileta extension. Akaona tunasumbuka, akaenda akanunua extension, akaleta akaweka. Dakika 5 ikaugua yote. Ni kununua, amenunua mpya, haijaombewa, haikuwa dedicated kwa madhabahu. It's a new thing. Ni moto mpya imekuja. Bwana asifiwe sana. Ikachomeka, tukamwambia imechomeka, akaambiwa imechomeka. Kauliza ni nini tena? Bwana asifiwe sana. Yule aliyekuwa hapo alimuuliza ilikuwa imeombewa? Hapana. Alimwambia hapa ukileta kitu mpya isipoombewa itachomeka. Salimia jirani yako muulize unaona namna gani? Na hivyo ndivyo mapepo yameingia katika nyumba zetu. Hata zile chakula umenunua supermarket. Bwana atukuze sana. Tukinunua vitu supermarket, zikifika kwa nyumba lazima ziombewe sasa kabla hamjaanza kukula. Wewe unakujaga umepatia watoto wako clips. Lea hii, kula, kula. Unakula. Zile mapepo zote zilikuwa kwa hiyo supermarket ama mahali pengine zilitengenezewa, zinaingia watoto pupu. Asubuhi unaona mtoto amekuwa shetani mwingine mdogo ameingia kwa nyumba. Sababu kile kimeingia was not dedicated. Bwana atukuze sana. Wewe Mwathani agocwo. Sasa angalia jirani yako muulize unaona namna gani? Ndiposa tunaombeaga chakula. Chakula tunazidedicate, tunazikula. Hiyo ni dedication. Hamjui? Hey, Bwana asifiwe sana. Ni vile tunafanya hii Lord's table lakini hatufanyi kwa, ni vile tu ni chakula unakula, unaziombea, unazitakaza. Hey, Bwana asifiwe. Ni kuziambia hizi chakula sasa nimezitenganisha na chakula zile zingine, sasa ninataka kukukula. Sisalimie jirani yako mwambie hey, hata nguo yenyewe ombea, idedicate kwako, ibebe sura yako, iwe na roho yako. Sasa nguo zingine ziko na maroho mabaya. Angalia jirani yako mwambie hii nguo unaona ikiwa na roho ya nani? Wewe salimia, angalia jirani yako mwambie, unajua these are the tiny things but we don't do them. Angalia jirani yako mwambie hii nguo unaona unavaa, Hata ile nyumba umekaa ni ya kukomboa. Bwana asifiwe sana. Niko na mtumishi mmoja ninamjua, yeye ametembea tembea. Alikuwa anatupatia hadithi ya kwamba alienda nyumba moja. Bwana asifiwe sana. Mwathani Yegosho. Yeye hakuombea nyumba, aliingia. Akakuta yule alikuwa huko na alikuwa pastor kama yeye. Ndawa zimejaa kwa wall. Akiwa hii na akiwa arari hii ni ararwaraga muno, alikuwa mgonjwa. Akachukua zote akafagia, wakafagia nyumba, hawakuombea nyumba. Ametoa madawa. Baada ya miezi mitatu chupa zikarudi kwa hiyo. Hiyo tu nyumba zikarudi. Sasa siku moja watu akauliza ni nini? Akakumbuka hakuombea nyumba. Chupa zimejaa vile alikuwa zini. Uliza jirani yako, hiyo nyumba unakaaga nani alikuwa anakaa? Iliombewa. Salimia mtu, muulize hivyo. Muulize tu. Ama umemuuliza, muangalie vizuri, muulize, unaona aje hiyo nyumba unakaaga iliombewa na nani? Ama wewe ulisema mimi ndiye kuhani? Hakuna. We mwathani ya gosho. Sasa imagine, kwa sababu mimi nilikuwa nanyoa, mimi najua kunyoa. Lakini siwezi kwenda kwa kinyozi nimwambie sasa leo nini na nile kede yecheru. Nitaweza kujinyoa kweli? Haiwezekani. Bwana asifiwe sana. Mwathani ya gosho. Hata mimi nikiwa pastor sijiombeagi. Hata nyumba nimehama, ninaita aliye juu yangu ama ninaita mtumishi mwingine ambaye anamwambia ombea nyumba hii sasa. Kwa sababu gani? Kuna vitu ambavyo they are above you. Hey, Bwana asifiwe. There are things that are above you. They need dedication. Nguo zako unaweza kuziombea because unazitawala. Lakini there are things that are above your life. Hallelujah. Am I talking to somebody right now? It is you to wake up sasa. Mkuwe spiritual, tuache kuwa physical. Tumekuwa watu wa mwili sana. Na ndiposa mapepo yamepata nafasi ya kutuvamia. May the Lord deliver you from today. Katika jina la Yesu. Hallelujah. Inua mkono wako mwambie Bwana, nisaidie kuwa serious from today. In the mighty name of Jesus. Ndiposa wengine mnapigwa kwa vita. Si kwa sababu ya kitu kingine. Tuwekee Deuteronomy 20 verse 5. Deuteronomy verse 20, verse 5. Uona watu wengine hapa tumepigwa, tumepigwa. Hatujapigwa kwa sababu ya kitu kingine. Tunapigwa kwa sababu sasa tumeenda kwa vita. Na tumeenda kwa vita. Mungu anashindwa atafanya nini? Bwana atukuze sana. Haya, tusome inasema nini? 1 2 3, tusome kila mtu. Haya. Ni vizuri ujisomee ili usiambiwe ya kwamba nilisomewa. Hapana, hii ni mimi nilisoma. Soma 1 2 3. The official. Has anyone built a new what? And not yet done what? Begin to live in it. Let him go home. Lord, he may die in the battle. And someone else. Weka another version. Weka another version. Inasema mambo ya dedication. Haya, tusome inasema nini? 1 2 3. Then the official shall say, speak to the people, saying, what a man is there? Build a new house. Has not done what? Has not done what? Dedicated. Let me go what? Go and return to his what? Lest he die where? Another man dedicated. Hapa ndipo makosa inakuja. Mtu anataka kwenda katika vita. Bwana asifiwe sana. And somebody has not dedicated it. His house. Hiyo nyumba unakaa ni mpya. Ulihamia hiyo nyumba, si wewe ulikuwa unakaa. Ni kweli ama sio kweli? Wewe mwathani yegosho. Hiyo nyumba haujadedicate kwa siku zile utakaa. Hey, hallelujah. Kama tuko pamoja, inua mkono kwa jina la Yesu. Wale nimeambia biashara zao, ninaombaga ya kwamba Baba, ninaomba I dedicate this business. Kwa muda itakuwa mahali hapa. Kwa muda itakuwa wapi? Because it's not a permanent. Tunaomba afaulu, tunaomba afanikiwe. Bwana atukuze sana. Wale nimeombea nyumba zao kwa zile siku Atakaa kwa hii nyumba apate amani. Sababu si siku zote si yako. It is semi permanent. Si ya muda mrefu. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Kwa muda huo ukienda kwa vita utaweza kushinda. Kwa muda huo ukienda kufanya biashara utafaulu. Kwa muda huo ukikaa hapo utapata amani. Hey, Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Nimeombea watu. Kuna familia niliombea akaniambia kwamba alikuwa amehangaika siku nyingi, lakini Mungu akamdirect akuje hii hasomi kwa hii church. Akaenda akaambia Mungu anataka mahali atapata amani. Alipopata nyumba akaita mchungaji wake akamuombea. Mwambia mimi nataka nipate amani. Bwana asifiwe sana. Huyo mama alikuwa ananiambia, Pastor, mimi hata kama nimepata stress kule nje, nikiingia kwa nyumba hiyo ninapata amani. Hata ninakimbiaga niingie kwa nyumba yangu tu kwanza. Nikiingia kwa nyumba stress inaniishia. Bwana asifiwe sana. Because it's what dedicated. Sasa angalia, unakimbizwa kule nje na ukifika nyumba unakimbizwa. Angalia jirani yako, mwambie utapata wapi amani? Ndiposa sisi tunateseka hapa. Kwa nyumba haupati amani. Ukitoka kwa biashara hakuna amani. Si afadhali upate amani mahali pamoja? We Bwana asifiwe. At least upate amani mahali nini? That's why unaenda kwa vita. And because you have never dedicated those things, that house, hata kama si yako, ni nyumba mpya umeingia. Bwana atukuzwe sana. Lazima utashindwa kwa vita. Anaambiwa rudi, usitoka kwa hiyo nyumba. Usiende mahali, usikemee mapepo. Angalia jirani yako, mwambie hata kukemea mapepo usikemee. Hiyo ni vita, because you are spiritual battles. Ni vita za kiroho. Bwana atukuzwe. Halafu unazunguka hiyo nyumba ukikemea mapepo. Nakwambia utagongwa. Tukuiguire. Angalia jirani yako, mwambie utagongwa. Hallelujah. Wewe Bwana asifiwe. Hata hawa praise and worship, siwezi kukubali mtu aanze kufanya kazi hata kwa hii madhabahu kabla sijamdedicate kwa hii madhabahu, atapata shida. Bwana asifiwe. Hallelujah. Hata mimi nilipokuwa pastor, nilipoletwa hapa nilikuwa minister. Bwana atukuze sana. Nilipatiwa authority na nikaambiwa ile mambo nitafanya. Mwathani agocwo. Wakati nilipokuwa ordained as a pastor, nikawa ya kwamba full pastor sasa. Bwana atukuze sana. Mwathani agocwo. Nikawa dedicated kufanya kazi ya Mungu. Kuzika watu lazima ningezika. Kupatia watu Lord stable wakati nilikuwa minister singepatiana. Singe dedicate watoto. Hey, Bwana asifiwe sana. Singe dedicate vitu za watu. Nilikuwa ninatoka hapa ninaambia, nilikuwa naenda naambia, that time alikuwa overseer. Namwambia overseer, naenda kuombea familia na huku Murang'a. Ananiambia, ananiombea, ananipatia mamlaka ya kwenda. Singeenda peke yangu. Saa hizi simuulizagi kama niko wapi. Mara nasikia niko Kajiado, mara niko wapi. Hasimuulizi saa hizi. Sababu niko na authority na nimekuwa dedicated kwa hiyo kazi. Sasa uliza jirani yako, nani alikupatia mamlaka ya kutoka from one country to another? Hata unaona vile watu hapa wanafanyaga makosa tu. Bwana atukuze sana. Mwathani agocwo. Unaona mtu ameanza kwenda kuombea watu wa familia yao sababu umeokoka. Tondu mrathire family gathering, unaanza kufanya deliverance. Wewe nani amekupatia ruhusa? You are not been dedicated for this work. Mimi saa hizi nikiombea familia yetu haiwezi kuniletea shida. Mnanielewa? Mwathani agocwo. Kabla uende, ukijua unaenda gathering, hakuna mtu anakuuliza, si ruhusa unaomba, lakini ombewa, enda na amani. Umededicatiwa kwa hiyo kitu. Wewe Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Hebu soma hiyo ingine, sikia. Hii ndio iko na shida. Hii ndio iko na shida. Wewe weka verse 6, siweke haraka. Haya, soma. Inasema nini? Tusome hii, soma. Inasema nini? Naona mtirathoma wega. Inasema hivi, let's read now. Inasema, also what a man is there who has planted what? Who has started a business.
Vineyard is a business. Vineyard is a new work. Vineyard is new things for bringing the income. Hey, Bwana asifiwe sana. Na has not eaten in it. Na hajaanza kuenjoy matunda na hiyo kazi. Angalia jirani yako mwambie, wengi tumeanza biashara. Si ni kweli? Si tumeanza biashara? Na biashara zingine hazijaleta faida. Faida ni kuwa ya kwamba kuna pesa zimejaa kwa account. Sasa umeanza juzi, haujaanza faida yoyote. Bwana atukuze sana. Let him do what? Let him not go, return home. He may not go to the battle. Asiende kwa vita. Ndiposa tunaanzaga tu biashara, tunaenda kwa vita. Na hajakuwa dedicated. Umeanza kingine na hapa chini. Gutiri mundu oi. Angalia jirani yako mwambie hakuna mtu anafanya nini? Hakuna mtu anajua. Nakwambia hapa tuna sisi tunaanza warfare. Haya tunatangaza wachawi wa area yenu. Nakwambia unakuwa spotted. Kanagogwa kanaisha. Unakuja hapa unaniambia pastor, ile ka biashara ni nakuuliza kwani ulikuwa umeanza biashara? Bwana asifiwe sana. Mwingine anakuja ananiambia pastor, nilifutwa kazi. Kwani ulikuwa umeajiriwa kazi? Because we have not dedicated you to that work in that business. Ndiposa hata wale watu kwenu, angalia jirani yako mwambie kwenu, kama kwenyu kuna kuwa na walimu na ulikuwa umesomea walimu unataka kubadilisha, tafadhali tukudedicate kwa hiyo unataka kwenda. Otherwise kwenyu kuna mpaka ya walimu. Sasa kama mimi ni kuanza biashara, nilibidi niende kwa mtumishi mwingine nikamwambia uniombee sasa, nataka kuanza biashara. Rĩu ndĩrenda kwanjia kĩ? Ndũgeithie ũcio ũngĩ mũrie ũrona atĩa? Amen. Bwana asifiwe sana. Kama hujaanza kuenjoy biashara, unajua unaweza kuwa unakula kafaida, ni kweli, si ni kweli? But you have not started enjoying the business. Tafadhali wacha kwenda kwa vita. Wachana na mapepo. Na huwezi kosa kukemea mapepo. We Bwana asifiwe sana. Hauwezi kosa kuingia kwa vita kwa sababu atakumaliza. Hello. Bwana asifiwe. These are the spiritual mistake we always do. Haya, twende mstari ambao unafuata sababu ya time. Hii mambo siwezi maliza leo. Hii tusome. Inasema nini? 1 2 3. And has not done what? Let him go what? Sasa niulizie jirani yako, are you married? Niulizie jirani kama ameolewa. Ndumuurie. Sababu unajua wengine wanakaishanaga. They come to, it is not officially done. Salimia mtu mwambie is not officially done. Ulifanyia na huku kichakani no kuona tuonire muikaranĩte mũgatwarana. Ithuĩ tũtiũĩ. Ni wewe mnatuambia he is my husband. But spiritually haijui. Ndiposa tuna legalize marriage. Tunawaombea hapa. Si mliona Archbishop anafanya watu ambao waliona kitabu wanawaombea kwa madhabahu. Ni kudedicate marriage zao. Sasa uliza jirani yako, sasa wewe ilidedicatiwa na nani? Ni amare witness ni wahika. Wewe dodorere ucio ũngĩ, muangalie jirani, muulize sababu umesema umeolewa ama umeoa. Nani walikuwa washuhuda? Si usalimie jirani yako mwambie sasa usiende kwa vita. Hii ndio spiritual mistake. Bwana atukuze sana. Mwathani agocwo. These are the spiritual mistake we always do. Then we go to the battle. Na kuambia mzee anaonana na yeye. Akirudi amebadilika mawazo, ni mtu mwingine. Mama anaonana na yeye na mapepo, anabadilika. Yule alikuwa unaita honey, unaanza kumuita shetani. Ngai, ndĩragĩire na ngoma gwakwa. No geta Ngai, Ngai, ndĩragĩire na ngoma gwakwa. Yaani unasikia ile statement ameanza na Ngai. Halafu anapatiana statement nyingine hapo.
Niulizie jirani yako, muulize sasa, ile vitu unaona ni mapepo ama ni mistake ni yako? Ninaomba Mungu atusaidie. Wale ambao hamjafanyiwa harusi ya muombewe hapa, muombewe, tuondoe. Na ndiposa vijana tuna advice, fanya harusi hapa. Bwana atukuze sana. Tukufanye officially. Angalia jirani yako, mwambie tukufanyie nini? Officially. Wacha kukibiria hiyo unaona. Huyo unaona ni sawa, lakini spiritual mistake. Hiyo mistake utarudia. Hiyo lazima sasa, lazima utalipia hiyo mistake ulifanya. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Na ndiposa ukisikia kwamba hauwezi kufanya harusi, tutakusaidia. Kuna njia simple, very simple. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Harusi si ya kila mtu, harusi si ya kukuliwa mchere. Ni sisi tunataka kukula mchere. Mchere ni witũ ti waku. No ũngiuga ndũgũtũrugĩra mũcere tũtirĩ na thĩna. Tutakuita hapa Sunday, niite wazazi, nitangaze 21 days. Nitatangaza tu 21 days hapa. Lazima nitangaze. Bwana asifiwe sana. Nikuambie uende kwa AG Sunday. Bwana asifiwe sana. Nihubiri alafu nikushikanisha hapa. Mwathani agocwo. Niambie chairman mainukie rĩu na thayũ. Si lazima neti, si lazima. Ni watu wanafanya vituko nyingi. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. We Mwathani agocwo. Wacha story, wacha kuanguka, wacha kufanya vituko. Simama vizuri, ufanyiwe dedication, maisha yako ianze kwenda vizuri. 75% of the marriage are done in the church. They succeed. Wacha kuambiwa they succeed. Look at your neighbor, mwambie if they are done well, they succeed. Because they have the backup of heaven. Sasa uliza yako iko na backup ya wapi? Iko na backup ya cousin. Unajua your cousin ndiye alikushikanisha. Yeye ndiye anakwambia we ndugatige mundu ucio. Hiyo niyo backup ĩrĩa nene wĩnayo. Sababu yeye ndiye tu unaambia haraka. Yeye ndiye unaambiaga. Unajua yeye wone hadi tuheire ndĩrenda kũmũtiga we agakũra we. Wakiririkana ũrĩa twaririe. Anakukumbusha hapo, unaacha kwenda, unakaa. Sababu backup yako ni yeye tu. Hata your parent hawakubaliani nayo. Sasa wewe uko wapi? Si afadhali ukuwe na heaven hata kama hawa watu wengine mbinguni iko back. Bwana asifiwe sana. Uliza jirani yako dedication yako iko wapi sasa? Who dedicated you to whatever you are doing? Hata ukipata kazi, kuja tukuombee, tukupatie power, tukudedicate, tuambie Mungu, give him the power to do the work. Hey, Bwana asifiwe sana. Mpatie wisdom katika hii ndoa, atakupatia. Wengine wenyu hapa tutakapoombea ndoa zenu, zile vita unaona zitaisha immediately. Zile biashara zile unapitia mashida itaisha immediately. Bwana asifiwe. Zile nyumba mnakaa ndizo zimejaa mapepo. Unajua mtumishi huyo akaniambia alienda nyumba nyingine, mama mtoto wamepata mtoto, mtoto analia usiku, mchana ananyamaza. Usiku ikifika analia, akiwa amekaa hivi kwa nyumba hivi, akaangalia kwa mlango akaona vitu. Kumbe ni uchawi umewekwa kwa mlango. Mwathani agocwo. Hata alishika vizuri na mkono, alipotoa nje, aliye nje anamwambia, anapiga kelele, mwambie, anamuuliza ni nini? Hiyo ndio inaitwa uchawi, hata yeye hajui. Mwathani agocwo. Uliza jirani yako, wewe unaona namna gani? Mama, kuna nyumba tulikaa tumeombea, lakini nakwambia ilitutetea stress. Usiku tunasikia si bali ni huku Ruiru, tutokamwambia ni wapi? Hii hapa Kimbo hii si bali Kimbo hii. Usiku unasikia ni kama kazi inafanywa usiku. Inaamka mpaka naenda kwa balcony, sioni kitu. Ninakosa kulala. Hey, na ninakwambia niliteseka. Nilimiombea nyumba lakini ilinitesa. Nikaambia mama, hii nyumba tuhame. Usiku unasikia kama watu wanalima. Unaona vile watu watavuta vitu hivi? Kugusia ido. Angalia jirani yako mwambie wanavuta vitu usiku. Kumbe ni mapepo. Imagine kama sikuwa nimededicate nyumba. Na hapo ndipo ninakumbuka tulipigana vita sana. Mtoto wetu hapo ndipo alianguka kwa kiti akaanguka. Kamwambia hapana, hii nyumba tuhame. Alianguka akavunjika mkono. Ni sijui alivunjika mkono wapi. Lakini hapo ndipo tulimpeleka hospitali akafungwa mkono. Akiwa mdogo tu.
Hapo ndipo mende zilitulivamia. Ilikuwa mara yangu ya kuona mende. Ninasikia ninakuliwa na sioni ni nini. Nikauliza ni nini hii Mungu? Unajua kuna nyumba zingine funny. Unakuliwa alafu unapata laini hivi. Niliona laini sasa hizo. Nikaanza kuuliza ni nini hizi mimi? Kumbe ni mende zimevamia mchungaji na anahubiri Sunday. Hapo ndipo nilisimama nikazikemea. Zilikufa zote. Nikajua mapepo. Angalia jirani yako mwambie kuna building unaweza kukaa. Usipoombewa wataula wewe. Angalia jirani yako muulize unaona namna gani. Haya, tuwekee First King chapter 8. Niachane nayo hiyo. Twende Ezra 6 first. 6 Ezra 6 verse 16. Alafu utafungua First King, wale muandike hapo First King 8:63 na Nehemiah 12. Nehemiah ni kubwa sana. Lakini tusome hiyo. Tusome hiyo. Ezra, tusome Ezra first. Ezra, tuende haraka haraka. Hallelujah. Do you see the importance of dedication? Usifanye mistake. Usifanye mistake. Hata kitu ikikuja, dedicate hiyo kitu. Hata hizo viatu. Angalia jirani yako mwambie hata viatu ziombee kwanza. Tondu arĩa mathondekaga mathondekaga makiuga arĩa marĩkĩraga magũrũ mao magonyoke. Tondu angĩ matirarĩhwo wega. Wengine hawalipwi vizuri. Unafikiri wanaongea vizuri wakipiga kelele? Iko na mtumishi mmoja alikuwa anafanya kazi, akaona ameingia kwa counter, ameingia kwa hoteli, anakula chakula haraka haraka sababu anafanyaga kazi, walikuwa on trance. So aliingia akakuta wanapiganisha kelele. Bwana asifiwe sana. Akasema we, wacheni kwanza kupiga kelele, mniletee chakula. Ameletewa chakula. Alipokula chakula, baada ya dakika 15 akaanza kuumwa na tumbo. Akanipigia, "Pastor, sasa niko kwa barabara naanza kuumwa na tumbo." Nikamuuliza, kwani umekula chakula? Wale walikuwa na kuserve ulikuta wakifanya nini ama nini walifanya? Nimekuta wakipigania kelele. Nikamwambia hiyo kelele imeingia kwa tumbo. Sasa lazima isubuane na wewe. Imeingia kwa chakula. Nikamwambia fanya hivi, shika hiyo tumbo. Ako kwa gari anaenda, nikamwambia sema nyuma yangu, Baba,